Na mwanamichezo, huo ni msafara wa Young Africans paredi baada ya kutokea Tanga kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC baada ya kuwachabanga Azam kwa mkwaju wa goli moja, Kennedy Musonda akiingia kambani na hatimaye kuchukua ndoo ya kombe la FA msimu huu. Wanachokifanya ni kama kile walichokifanya kwenye paredi ya kwanza baada ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara majuzi tu, na leo wanarudia tena kukamilisha makombe yao matatu yote. Kuna kombe la Ngao ya Jamii, kuna kombe la FA pamoja na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni paredi ya wananchi Young Africans kupongezana ama kufurahia kile ambacho wamekifanya kwa msimu huu. Kuna tuzo za baadhi ya wachezaji ambao wamezitoa kwenye tuzo za usiku wa TFF, tuzo ya beki bora, tuzo ya mfungaji bora na wengineo wengi. Kwa juu hapo namna unawatazama kocha Cedric Kaze na baadhi ya wachezaji, yupo pia Rais Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said akiwa na makamu Arafat Haji kwa utulivu na namna yake, akiwa wameketi na kupongezwa na mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya msimu huu. Hii ni Yanga na hawa ni mashabiki wake kwa wanawasindikiza kuelekea Jangwani, na hapa ni Karume wanatafuta Msimbazi kisha Jangwani ambapo itakuwa kilele cha sherehe zao kwa siku ya leo. Namuona kwa mbali afisa habari na mawasiliano wa Yanga ama meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akiwa amenyanyua kombe la FA kwa juu kabisa kuwaonyesha wananchi kile ambacho wamekifanya msimu huu. Tuko kwa mbele kuonyesha namna ambavyo msafara huu ulivyo na jinsi ambavyo umati wa wananchi umejitokeza kwa ajili ya kupongeza kile ambacho timu yao imekifanya kwa msimu huu. Dickson Kazi ananyanyua tuzo ambayo ameipata usiku wa jana kunako tuzo za TFF. Ni kwa namna ambavyo unaona kwa picha ya mbele na ya karibu kabisa msafara wa Young Africans ulivyo, kwa namna ambavyo watu wamejaa na wako mbele ya gari wakipongeza ama kusapoti timu yao kile ambacho wamekifanya kwa msimu huu. Hapa ni Karume, Dar es Salaam, karibu kabisa na maeneo ya Msimbazi, ndipo ambapo panatafutwa kisha kuelekea Jangwani yalipo makao makuu ya Young Africans pale kwenye kitovu cha timu yao. Kwa mbali unaona basi ambayo ilimwabeba Yanga juu akiwa afisa habari wa Young Africans pamoja na baadhi ya wachezaji na makombe matatu, kombe la Ngao ya Hisani, kombe la FA pamoja na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kikosi cha Young Africans kimefika eneo la watani wao, na hizi ni smoke za kijani na njano wanazowasha hapa maeneo ya Msimbazi. Walipo ni Msimbazi, makao makuu ya klabu ya Simba, na unaona namna ambavyo vibe la wananchi lilivyo. Leo wana Simba wamepigwa KO, wanajibu mapigo, lakini moshi unakuwa mwingi kuliko idadi yao na bendera ambazo wao wanazipeperusha. Hivi ndivyo ambavyo wananchi wanafanya, na hili ni vibe la kupongeza kile ambacho wamekifanya kwenye mchezo wa jana wa kombe la Azam Sports dhidi ya Azam FC. Wanawasha mioshi ya kijano na njani huku makombe yakinyanyuliwa juu. Wana Simba wamepigwa KO, wanapeperusha bendera za nyekundu na nyeupe kupiga kujibu mapigo, lakini bado inakuwa ngumu, inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Hawa ni mashabiki wa Young Africans. Kwa namna wanatazama, vibe ni kubwa, idadi yao ni kubwa kuliko wenyeji wa mtaa huu wa Msimbazi. Kwa mbali unaona wenyeji kwenye gorofa pale wakiwa wanapeperusha bendera za klabu ya Simba na kuwaambia hapa ni kwetu, hapa ndipo ambapo klabu yetu imeanzishwa na sisi ni watani wenu, hatutakubali, hatukai kinyonge, tupo, hili ni eneo letu. Lakini wageni watani Young Africans wanazidi kujibu mapigo kwa smokes za kijani na njano, kama jinsi ambavyo mwanamichezo unaona kupitia kideo cha Mpenja TV. Hapa ni Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Vibe ni kubwa, umati umeongezeka kweli kweli. Kinachoimbwa ni kivumbi na jasho, na hivi ndivyo namna ambavyo wana Yanga wameifunga Msimbazi Kariakoo kwa idadi yao, na basi la wachezaji lilikuwa linaonekana kwa namna ambavyo unaona, na mioshi ya kijani na njano inawaka juu kuashiria kile ambacho wamekifanya kwenye mchezo wa jana wa kombe la FA. Wana Simba wanapeperusha bendera kuonyesha uwepo wao kwenye eneo lao, lakini inakuwa ngumu kulingana na umati wa Young Africans uliokuwa eneo hili. Msimu huu ni mara ya pili wanapita hapa wakifanya hichi ambacho wanakifanya baada ya paredi ya kwanza ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni paredi ya pili baada ya kuchukua kombe la Azam Sports, wakiwa na kombe pia la Ngao ya Hisani ambao walichukua msimu huu tu ukiwa unaanza. Hawa ni Young Africans watabe kwa muda huu kwenye eneo la Msimbazi, watabe mbele ya watani zao Simba Sports Club.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.